Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wa du'a'i fi shiddati warrakhai wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Kama tulivyotangaziana takriban wiki nzima, leo tutaanza maandalizi yetu rasmi kuelekea katika dua ya Alwiqaya, au unaweza ukaita dua ya Ahli al-Badri, ambayo yatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi wa 9, lakini maandalizi yake yanaanza leo. Na kama nilivyoeleza jana na juzi, mtu yeyote anayeanzia maandalizi mbali au anayeanza maandalizi mapema, kadhalika kufanikiwa kwake kunakuwa karibu, hufanyikiwa haraka, tofauti na yule ambaye maandalizi yake yameanzia karibu. Tukapiga mfano, hata thawabu za yule anayetokea mbali kwenda msikitini ni nyingi zaidi kuliko thawabu za yule anayetokea karibu, kwa sababu kila hatua anayoipiga anaandikiwa thawabu. Kwa hiyo ukipiga hatua 100, 200, 300 au 1000 una thawabu ngapi? Tukasema pia hata yule anayetoka Afrika kwenda Mashariki ya Kati kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija Maka, thawabu zake ni nyingi kuliko yule anayetokea pale pale. Na ndivyo ilivyo hata katika masala ya dua. Ukianzia mbali, mafanikio yako yako karibu kuliko yule anayeanzia karibu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa amma man jahada fina lanahdiyannahum subulana, ama yule anayejitahidi katika mambo yetu, basi hao tutawaongozea njia zetu. Yaani ukijitahidi kwa ajili ya Allah, Allah anakupa taufiki, anakuwafikisha kulipata lile unalolikusudia ukifanya jitihada. Hivyo basi jitihada katika jambo letu hili ni kuanzia mbali. Kwa hiyo leo tunaanza rasmi kuiandaa Ahlul Badri ambayo tunataraji kuifanya mwishoni mwa mwezi wa 9. Na maandalizi yanaanzia wapi? Ni kwenye mchanganyiko wa aina 7 za maji. Maandalizi yanaanzia hapo. Na tulisema mchanganyiko huu, aina ya kwanza ni maji yanayoitwa mau baharil mayiti, ni maji yaliyotoka katika bahari inayoitwa bahari maiti. Hiyo ni aina ya kwanza ya maji. Aina ya pili ya maji tukasema ni mau majma'ul bahrain, ni maji yaliyotolewa kwenye makutano ya bahari mbili. Na aina ya tatu ya maji ni maul juhuri, maji yaliyotolewa pangoni. Haya ni maji ya mvua. Mvua iliponyesha milimani, kuna mawe yaliyokaa kama chombo. Sasa maji yale hutuama mahala pale. Maji haya yana siri kubwa. Hiyo ni aina ya tatu ya maji. Aina ya nne ya maji ni mau baharul hindi, ni maji yaliyotolewa katika bahari ya India, na hayo ni mengi sana. Lakini aina ya tano ya maji ni mau zamzama, maji ya Zamzam ambayo tulipata lita 10 tu. Kwa hiyo tumeweka kidogo kidogo katika kila chungu, na Mtume anasema mau zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzamu yanafanya kazi kulingana na nia ya yule aliyeyatumia. Hiyo ni aina ya tano ya maji. Aina ya sita ya maji ni maji yaliyotolewa kwenye kisima cha Mwanga Pwani, na kisima hiki kiko Zanzibar, na maji yake hayajawahi kuwakiwa na jua. Yana siri kubwa mno katika kupambana na nguvu za giza. Aina ya saba ya maji, maun nahar, ni maji ya mto, lakini ni mto Naili, na tumeyapata karibia na Uganda katika mkondo wa mto Naili unaopatikana ziwa Victoria. Ni mchanganyiko wa aina saba za maji. Na kwa nini wataalamu wamependelea uwe ni mchanganyiko wa aina saba? Kwanza wamefanya utafiti, na pili wamefanya majaribio. Mchanganyiko huu unaweza kupambana na nguvu za giza? Walipoyatumia vyema, na kweli yaliweza kupambana na nguvu za giza, yaliweza kupambana na uchawi, yaliweza kupambana na miguso ya kishaitani, yaliweza kupambana na hasadi pamoja na vijicho. Yalifungua kila kilichofungwa na kulipiza kisasi na kushambulia na kutengeneza ngome madhubuti. Na uzuri wa elimu yetu ya tiba, msingi wake kwanza ni utafiti, lakini baada ya utafiti ni majaribio. Na nini kilichowachochea mpaka ikawa ni mchanganyiko wa aina saba za maji? Kilichowachochea ni nini?
Ni pale walipotambua kwamba saba ni witri, saba ni witri, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema autiru ibadallah, fanyeni witri enyi waja wa Allah, fa inna Allaha yuhibbul witra, hakika Mwenyezi Mungu anapenda witri. Mara nyingi huwa tunaulizwa, kwani ni lazima iwe ni witri ya saba? Huwa tunaulizwa hivyo na watu wanajenga hoja, mbona witri ni moja, ni tatu, ni tano, hiyo saba mnayoisema nyinyi na tisa na 11, kwa nini iwe ni saba tu? Majibu yetu kwa wale wanaotuhoji hivyo huwa tunawaambia tabaan zote ni witri, lakini witri inayompendeza mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni witri ya saba. Wanapotuomba ushahidi huwa tunawaambia Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake alipendelea kuumba kwa idadi ya saba. Ndio majibu yetu. Alipoumba mbingu Allah Subhanahu wa Ta'ala alizifanya zikawa saba. Alipozitandika ardhi akazifanya zikawa saba. Alipopasua bahari akapasua kwa idadi ya saba. Na kuna kauli inayosema hata haya mataifa Mwenyezi Mungu aliyafanya yakawa saba. Alipomuumba mwanadamu akamwekea viungo muhimu saba: pua zake mbili, mdomo wake tatu hiyo, masikio yake mawili tano, utupu wa mbele na nyuma saba. Leo ukikosa kimojawapo wewe sio binadamu uliokamilika, na kuvina vingine ukivikosa unaweza ukapoteza maisha. Katika uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitumia idadi ya saba. Lakini hata katika baadhi ya ibadati, mambo ya kiibada, Mwenyezi Mungu ametuwajibishia tufanye mara saba. Itizameni swala, ambayo swala hii ndiyo imadu dini, ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din. Mtume anatuambia yoyote atakayeimarisha swala atakuwa ameimarisha dini yake. Waman hadamaha faqad hadama ad-din, na yule atakayeibomoa swala atakuwa amebomoa dini. Sasa ibada muhimu kama hii bado Mwenyezi Mungu ametutaka tusujudu kwa viungo saba, na tunaambiwa mwanadamu anapokuwa kwenye sijida anakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko maeneo mengine yoyote katika ibada. Unapokuwa umesujudu, tunaambiwa tusujudu kwa viungo saba. Unasujudu kwa ili paji lako la uso lazima liguse ardhini, lakini unasujudu kwa viganja vya mikono miwili, unasujudu kwa magoti yako mawili lazima yaguse ardhi, lakini pia haya matumbo ya vidole vya miguu yako miwili lazima yaguse ardhi. Tunaambiwa annasjuda ala a'dha'i saba, tusujudu kwa viungo saba. Haya ni majibu yetu kwa wale wanaotuuliza kwa nini iwe saba. Lakini pia tuwatazameni mahujaji wanapokwenda Maka kutekeleza ibada ya hija. Kule kuna nguzo ya tawafu, kuna kitu kinachoitwa tawafu, kuizunguka Al-Kaaba, kutufu. Tunaambiwa tufanye tawafu mara saba. Lakini pia kuna ibada inayoitwa as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa, kwenda matiti baina ya eneo linaloitwa Safa na lile linaloitwa Marwa. Kufanya safari, unaenda Safa Unakuja Marwa, unakwenda Safa, unarudi Marwa. Tunaelekezwa tufanye hivyo mara 7. Lakini pia kuna wakati unafikia mahujaji wanatakiwa waende Jamarat kwa ajili ya kumpiga shaitani. Shaitani kule anapigwa kwa mawe 7, kwa vijiwe 7. Lakini pia katika Qur'ani hii kuna Sab'ul Mathani, wengine wanaita ni Ummul Kitab, Sab'ul Mathani, sura yenye aya 7, Suratul Fatiha, aya zake ni 7. Lakini pia kuna Suratu Yasin, sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala inna likulli shay'in qalba, sikilizeni nyinyi watu, hakika kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'ani Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Tena kwa maelezo tunaambiwa katika surati Yasin kuna ponyo 1000. Katika surati Yasin kuna baraka 1000. Katika surati Yasin kuna neema 1000. Katika surati Yasin kuna rehma 1000. Na Mwenyezi Mungu ameiita kwa jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana surati Yasin ikawa ni moyo wa Qur'an. Mwenyezi Mungu katika surati Yasin ameweka vituo muhimu vinavyoishia na mubini, na vituo hivi viko 7. Hii ndiyo hoja yetu. Mtu akituambia kwa nini iwe ni aina 7 za maji, tunamjibu hivyo. Lakini sio alimuradi ni maji tu. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka nafahati zake, siri zake. Kwenye haya maji kuna siri pindi unapotaka kuyatumia kwa ajili ya ponyo, lakini pia unapoyatumia kwa ajili ya kupambana na nguvu za giza, kama tutakavyoeleza. Toka nimeanza kuelezea Ijumaa na Jumamosi ya jana na leo, ninaelezea aina moja tu ya maji. Hatujaingia kwenye aina ya pili, aina ya tatu, ya nne, ya tano mpaka 7. Kila maji yana siri zake yakitumika vizuri kupambana na nguvu za giza. Sasa mchanganyiko huu ndio tunaanza kuandaa leo, na namuomba Sheikh Abedi aanze kuwasha moto, kwa sababu nikimaliza semina tu tunaingia katika maandalizi. Maandalizi yanayoanza leo ni kwa ajili ya Ahlul Badri tunayotaraji kuifanya mwishoni mwa mwezi wa 9. Na nilieleza mafanikio, ukishiriki vizuri utaanza kuyaona kabla hata ya huo mwezi wa 9, kwa sababu tunalolifanya leo moja kwa moja linaanza kufanya operesheni yake. Ni tiba kamili. Ni wewe mwenyewe tu namna utakavyohudhurisha moyo wako mahala hapa, utakavyohusisha unyenyekevu mahala hapa kwa Allah Jalla Jalal, utakavyoitengeneza nia yako, ni wewe mwenyewe tu. Na ndio maana mara nyingi huwa napenda mnisikilize, na ikiwa mtoto analia anafanya fujo, toka naye nje. Sasa kikubwa kilichoingia kwenye maji yetu haya, cha mwanzo kikubwa ni mau baharul mayiti, ni maji yaliyochotwa kutoka kwenye bahari maiti. Nisikilizeni vizuri, nisisikie minong'ono huko. Ni maji yaliyochotwa kutoka kwenye bahari maiti. Wewe usikae huku, kuna nafasi huku pembeni, toka pembeni huku. Lakini kwa nini yameitwa maji haya ni maji yanayotoka kwenye bahari maiti? Kwa nini? Nisikilizeni kwa makini. Li'annahu ukhrija min albahri almayit, kwa kuwa maji haya yamechotwa kutoka kwenye bahari maiti. Ndio maana yanaitwa maji maiti, maji bahari maiti. Na hii bahari iko baina ya Urdu na Falastini. Na hata ukiingia Google, kama wewe ni mjuzi wa kuandika maneno ya Kiarabu, andika Baharul Mayiti. Ukiandika vile Google watakuletea hiyo bahari. Na hawaleti bahari ikiwa peke yake, utaona mpaka watalii wanatoka katika nchi mbalimbali tofauti tofauti wanakwenda kuishuhudia bahari maiti. Na kuna wengine wanatoa ushuhuda juu ya hayo maji ya bahari maiti, namna yalivyowasaidia katika kupambana na nguvu za giza, kupambana na uchawi, kupambana na mashaitani, kupambana na hasadi, kupambana na vijicho, kufungua mafundo ya kichawi, namna yanavyotumika kuleta ponyo, iwe kwenye maradhi ya kibiolojia na hata yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Wanaeleza. Dunia ya sasa ni ya utandawazi bana, sio leo nitazungumza mimi halafu unakwenda kukitazama duniani kitu kinakuwa hakipo. Ingia Google, andika Baharul Mayit, watakuletea bahari. Lakini kwa wale ambao hawajui Kiarabu, unaweza ukaandika kwa lugha ya Kiingereza, wataleta tu. Haya ndiyo maji yaliyoingia kwenye mjumuiko wa aina 7 za maji. Maji ambayo maandalizi yake tunaanza leo, na watu ninataraji wataanza kupata matokeo kabla hata ya mwezi ule ambao tunataraji kufanya dua ya Ahlul Badr. Lakini miongoni mwa maajabu ya bahari hii, miongoni mwa maajabu ya bahari hii tunaambiwa khalia min alhayati albaharia, hakuna kiumbe aliye hai anayeishi humo, hakuna samaki. Na hata ukimchukua samaki ukamtoa kwenye bahari nyingine ukamweka mule, atakufa. Bahari hii hairuhusu kiumbe kilicho hai kukaa humo, zaidi ya mwanadamu mwenyewe anaweza akaingia na akatoka. Na watu wanakwenda kuoga kwa ajili ya maradhi, kuoga kwa ajili ya kutoa nuksi, kuoga kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi, kuoga kwa ajili ya kutia nuru mili, kuoga kwa ajili ya kurejesha mvuto, kuoga kwa ajili ya kung'arisha nyota. Wanakwenda wanaoga, mtu ananuia alafu anajitupa mle. Lakini viumbe wengine hai hawawezi kuishi mule. Kuna baadhi ya watu wanasema bisababi mulawahatihi shadida, wanyama hawawezi kuishi mle kwa sababu ya chumvi yake kali. Lakini kuna wengine wanasema hapana, sio chumvi, kwa sababu wapo wanyama wanavumilia chumvi. Ni kwa sababu ya siri aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye maji yale. Hii ni aina moja tu ya maji ambayo imeingia kwenye mjumuiko wa aina 7 za maji, na leo tunaanza hapa kuyaandaa. Lakini pia miongoni mwa maajabu ya hiyo bahari, ukijirusha humo, hata kama hujui kuogelea, wewe huwezi kuzama chini, utaelea juu. Ni kama umechukua puto hivi ukalipuliza ukalirusha pale, au umechukua ile tubu ya tairi ya gari umejaza upepo kisha ukaruka nayo mle, kwanza ukishika we mwenyewe unakuwa unaelea. Au zile boya zile zinazowekwa kwenye meli, ukizama, ukijirusha mle huwezi kuzama. Ni bahari ya aina yake. Na hii bahari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka ameiumba kwa ajili yetu sisi. Kwanza tuzingatie utukufu wake, ukubwa wake, uweza wake, lakini itusaidie sisi maji yake. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka ni yeye Allah ndiye ambaye amekuumbieni nyinyi binadamu Vyote vilivyomo katika ardhi hii. Kila kilichomo kwenye ardhi Allah amekiumba kwa ajili yetu sisi. Kwa maji haya lazima tuyatumie kupambana na nguvu za giza, na wanaotumia nguvu za giza watashindwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tusemeni inshallah. Ukitaka kujua kwamba bahari hii si ya kawaida, inayo majina mengi, na chochote chenye majina mengi huwa kina mambo mengi. Kitu cha kawaida hakiwezi kuwa na majina mengi bwana. Ukiona kitu kinaitwa kwa majina mengi, kuna siri kubwa na utendaji kazi wake ni mkubwa. Tazama Allah jalla jalalu, walillahi almathalul a'la. Mungu mfano wake ni wa juu zaidi, hakuna anayeweza kulingana na mfano wa Allah. Tukitazama hata Allah jalla jalalu, kwa sababu utendaji kazi wake ni mkubwa, haufananishwi na chochote, ndiyo maana akawa na majina 99, majina ambayo ye mwenyewe yuwasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo, majina 99. Kwa nini? Utendaji kazi wake Allah ni mkubwa, anaendesha ulimwengu kwa majina haya. Katika majina ya Allah kuna jina Ashafi, yeye ndio mwenye kuponya, hakuna mwingine anayeponya. Ukiona kuna mtu kafanya kitu alafu mtu kapona, ni kwa idhini yake Allah jalla jalalu. Lakini yeye Allah Ar-Razzaq ndiye mwenye kugawa riziki, hakuna mwingine anayegawa riziki wala kuchelewesha riziki za watu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala Al-Fattahu, yeye ndio mwenye kufungua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basiru, yeye ndio mwenye kuviona viumbe vyote. As-Sami'u, yeye ndio msikivu. Al-Mujibu, yeye ndio mwenye kujibu maombi ya watu. Al-Qadhi, yeye ndio mwenye kukidhi haja za watu. Al-Muntaqimu, yeye ndio mwenye kuangamiza. Na tunamuomba Allah tuangamizie maadui zetu. Anayo majina 99 na kila jina lina utendaji kazi wake. Mahalu shahidi, ukiona kitu kina majina mengi, kadhalika utendaji wake wa kazi unakuwa ni mkubwa. Ndiyo ilivyo hii bahari. Hii bahari jina lake la kwanza inaitwa Baharul Mayit, ni bahari maiti, na tumeeleza kwa nini imeitwa bahari maiti. Hairuhusu kiumbe kilicho hai kuishi mle, lazima kitakufa. Sasa kile kitendo bahari hii inaua viumbe walio hai, ina uwezo wa kuua uchawi, kuwaua mashaitani wa kijini, kuua hasadi pamoja na vijicho, kuua nuksi. Na ndio maana watu wanakoga mle kwa manuizi maalum. Kwa jina lake la kwanza ni Baharul Mayit, lakini jina la pili inaitwa Baharul Milhi kwa sababu maji yake ni ya chumvi. Na jina la tatu inaitwa Baharul Urba, na jina la nne ni Baharu Sharqi, jina la tano Baharul Umqi Sadim, na jina la sita, na hili lilikuwa linatumika fi ahdi al-Masihi Isa ibn Maryam, wakati wa Nabiyullahi Isa, ilikuwa inaitwa Baharul Mauti. Ile ya mwanzo ilikuwa ni Baharul Mayiti. Sasa wakati wa Isa walikuwa wanaita Baharul Mauti. Lakini jina la saba inaitwa Baharu Suduma, ni bahari ya Sodomo. Ukisikia Sodomo na Gomoro, kwa hiyo ni bahari ya Sodomo. Liannaha mujawaratun limantiqati Sodoma, wameita hivyo kwa sababu iko jirani na lile eneo la Sodomo. Eneo hili waliwahi kuangamizwa watu wa Luti kwa ufedhuli wao. Lakini jina la nane inaitwa Baharul Mumtina, ni bahari yenye kutoa harufu inayonuka. Kwa nini? Lianna miyahahu wa shawatiahu, kwa kuwa maji yake na fukwe zake, laha raihatun mumtina, zina harufu mbaya.
Ndio wakaita Baharul Mumtina. Lakini jina la tisa inaitwa Baharu Shajarati Zafti. Na kwa nini imeitwa Baharu Shajarati Zafti? Liqati'i zafti, kwa ajili ya kule kukatika kwa miti inayoitwa azafti. Kuna miti imezunguka bahari ile inaitwa azaftu. Hii miti ikikatika huwa inadondokea ndani ya bahari, na inakatika kwa wingi pindi linapotokea tetemeko. Tokea tetemeko ile inakatika inaingia mle, na utaona watu wengi yastakhrijunaha, wanaitoa ile miti, wayabiunaha, na wanakwenda kuiuza, kwa sababu ni tiba na ina uwezo wa kupambana na nguvu za giza. Na ile miti tumeipata kwa kiasi fulani, tutaitoa kwa utaratibu maalumu tutakao kutangazieni baadaye, tusemeni inshallah. Miti hii ni tiba, na ukitaka kujua ni tiba, kuna mtaalamu ambaye ni mtafiti anayeitwa Al-Maqdasiyu, ameeleza siri ya miti hii katika kitabu alichokitunga yeye mwenyewe akakiita Ahsanu Taqasimi fi Ma'rifati al-Aqalimi Bismi al-Bahri al-Maqluba. Hili ni jina la kitabu, kaeleza humo shajaratu zafti namna inavyofanya kazi. Lakini jina la 10, bahari hii inaitwa Baharu Luti. Kwa nini imeitwa Baharu Luti? Nisbatun ila nabii Luti, ikinasibishwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Luti, alladhi sakana wa qaumuhu bilqurbi minhu, ambaye mtume huyu aliishi yeye na watu wake karibia na eneo hilo lililopo bahari hii, kabla an yahilla bihimul adhabu, kabla ya kukutwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeyataja majina 10, tusikilizane nyinyi huko. Nimetaja majina 10, lakini kuna zaidi ya majina 10 ya bahari hii. Sasa ukiona kitu kinaitwa kwa majina mengi, jua kwamba kazi zake ni kubwa. We mama, toka hapa njoo katikati. Jua kazi zake ni kubwa. Sasa leo ndo tunakuja hapa kuandaa, na haya ni maandalizi tukielekea kwenye dua kubwa ya Ahli al-Badri ambayo tunataraji kuifanya insha Allah mwishoni mwa mwezi wa 9. Tumuombe Allah azidi kutuengaenga na kutuazima pumzi ili tuweze kufikia huko. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Sasa kuna namna ya kuyaandaa haya maji siku ya leo, na hapa nakutakeni muwe makini sana, kwa sababu ndiyo natoa muongozo. Man asaba at-tariqa wasala wa man akhtaa at-tariqa dhalla. Yoyote mwenye kupatia njia hufika kule anakoelekea, na mwenye kukosea njia hupotea. Sasa wewe endelea kunong'ona, halafu leo ufanye ndivyo sivyo, uje kulaumu dua haikukutendea vizuri. Wewe ndio utakuwa haujatenda vizuri. Kwa hiyo nakutakeni muhudhurishe nyoyo zenu, yapeni usikivu masikio yenu, sikilizeni vizuri, kwa sababu tunaingia kwenye pointi ya kuyaandaa maji haya. Isije ikawa mwendo wako ni habaa manthura, umeenda patupu tu, ni sawa sana vumbi linalopeperushwa na upepo. Cha kwanza, mchanganyiko wa aina 7 za maji unaandaliwa kwa kupatikana maji yenyewe, na sisi tumeyapata. Aina ya kwanza ya maji ndiyo hii Baharul Mayit, lakini kuna mau majma'il baharaini, maji yaliyotolewa kwenye makutano ya bahari mbili. Lakini kuna mau baharul Hindi, maji ya bahari ya Hindi. Lakini pia kuna mau Zamzama, kuna maji yaliyotolewa katika kisima cha Mwanga Pwani.
Kuna maji ya mto, aina saba za maji. Kwa hiyo tunapoiandaa Ahlul Badri lazima upatikane mkusanyiko wa hizi aina saba za maji, na tumekushapata. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, lazima vipatikane vyungu, na tunavyo vyungu vinane hapa. Vyungu vimepatikana, tunavyo hapa. Lakini tatu, lazima yapatikane majiko sawa na vyungu vyenyewe, na majiko kama mnavyoyaona tumekwisha yapata. Lakini baada ya hapo vile vyungu vinatakiwa viandikwe maandishi maalumu, na maandishi haya ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si alimuradi maandishi tu, ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo la yaatihi albatilu min baini yadayhi wa min khalfihi. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayakaliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Maneno ya Allah hakuna batili inayoweza kukaa mbele au kukaa nyuma. Neno batili ni neno pana kabisa. Uchawi ni batili. Kwa hiyo hakuna uchawi unaweza ukakukalia mbele au nyuma ukiyatumia vizuri maneno ya Allah. Mashaitani wa kijini ni batil. Hakuna shaitani anaweza kukukalia mbele wala nyuma ukiyatumia vizuri maneno ya Allah. Hasadi pamoja na vijicho ni batil, haiwezi kukaa mbele wala nyuma ikiwa wewe utayatumia vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwenye viungu vile kumeandikwa maneno ya Allah. Aya ya mwanzo ambayo imeandikwa humo ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun, na wakafanya vitimbwi maadui, Mwenyezi Mungu akapindua vitimbwi vyao na hali ya kuwa wao hawajui. Sasa kupitia aya hii tunakwenda kupindua vitimbwi vya maadui zetu, awe ni adui wa kichawi, awe ni adui anayetokana na mashaitani wa kijini, awe ni hasidi mbaya wa aina yoyote, tunakwenda kupindua vitimbwi vyake kupitia aya hii, kama ambavyo Allah alipindua vitimbwi vya maadui zake. Na ndio maana nikasema watu wataanza kuona mafanikio kabla hata ya dua yenyewe ya Ahli al-Badr. Hiyo ni aya ya kwanza ambayo imeandikwa kwenye chungu. Aya ya pili iliyoandikwa kwenye chungu ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fandhur kaifa kana aqibatu amrihim, tazama vipi ulikuwa mwisho wa jambo lao, anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, ni kwamba sisi tuliwaangamiza na watu wao wote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu anazungumzia namna alivyowaangamiza maadui zake. Tunaitumia aya hii kuwaangamiza maadui zetu, na ndiyo inapohusika aya hii kulipa kisasi, kurejesha uadui kule ulikotoka. Tafadhali mama na simu yako. Kurejesha uadui kule ulikotoka, tunaitumia aya hii. Aya hii pia imeandikwa kwenye chungu hicho, lakini pembezoni mwa chungu tumeandika aya inayopatikana katika surati Safat. Mwenyezi Mungu aliposema wa hifdhan min kulli shaitanin maridi. Ni mambo yanafanywa kwa utaalamu wa hali ya juu. Nenda kwa mganga yeyote, hawezi kukufanyia hivi kama ninavyofanya mimi, na iwe ni bure. Kazi yako wewe iwe ni kujiandikisha kwenye Ahlul Badri tu, halafu ukishajiandikisha unapewa na pisi ya maji haya bure, unahudhuria dua bure, unapewa na zile chupa za kinga bure.
Hakuna anayeweza kufanya hivyo. Lazima tujue thamani ya hiki tunachokifanya hapa. Tusiwe kama punda ambaye anaweza akabebeshwa kitu kizuri chenye thamani, asijue thamani yake wala asinufaike na hicho alichokibeba. Sisi ni binadamu, tumepewa akili na Allah, akili inayotutofautisha na wanyama. Hili jambo tunalolifanya hapa ni jambo kubwa sana, lakini maskini ya Mungu wengi hawaelewi. Lau angelikuwa wanaelewa, ile eneo lote lingelijaa, nje kungejaa, hapa kusingekalika. Ni kwa sababu watu hawajui umuhimu wa hiki tunachokifanya. Sasa baada ya kuwa maandishi hayo yameandikwa kwenye chungu, kinachofuatia ni mjumuiko wa yale maji saba, mjumuiko wa aina saba za maji kuwekwa kwenye vile vyungu. Yanatiwa maji mle kama tutakavyofanya hii leo. Maji yakishawekwa vile vyungu vinakaa kwenye majiko ya moto, vinatengwa kama tunavyopika tu chakula, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo vyungu vitakapowekwa kwenye moto, sisi tutaanza dua ya mwanzo, na dua ya mwanzo itafunguliwa na surati al-Fatiha mara moja, lakini tutaleta istighfari mara 100. Kwa nini istighfari? Mwenyezi Mungu anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, muombeni maghfira, muombeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu anasema mkiomba msamaha, yursili samaa alaikum midirara, atakuleteni mvua nyingi. Wayumdidukum bi amwali wa banina, atakupeni mali na watoto. Kwa hiyo sio mali na watoto tu, bali Mwenyezi Mungu atakupa kila jambo lililokuwa la kheri. Ndio maana kuna bwana mmoja aliwahi kwenda kwa Hasanul Basri akashtakia kuhusu maradhi. Hasanul Basri akamwambia, nenda kalete istighfari kwa wingi, Mwenyezi Mungu ataondosha maradhi yako. Akaja mwingine akashtakia kutokuzaa. Hasanul Basri akamwambia kalete istighfari nyingi, muombe maghfira kwa wingi Mwenyezi Mungu. Mwingine akaja kushtakia umaskini, akaambiwa nenda kamuombe maghfira Allah. Wale waliokuwa wamemzunguka Hasanul Basri wakamwambia, wewe kila alokuijia kwa shida tofauti, wewe unamwambia alete istighfari, shida zinatofautiana hizi, kwa nini kila mmoja unamwambia alete istighfari? Huyu anaumwa, huyu hazai, huyu ana shida ya uchumi, lakini wewe umetoa ufumbuzi wa aina moja. Hasanul Basri akawasomea aya hii ya Mwenyezi Mungu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, muombeni maghfira Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkiomba yursili samaa alaikum midirara, atakuleteni mvua kwa wingi. Wayumdidukum bi amwali wa banina, na atakupeni mali na watoto. Sasa mwenye uzazi si anapata uzazi pale? Mwenye kutaka mali, mwenye umaskini si ana istighfari inamsaidia? Mwenye maradhi kadhalika istighfari inamsaidia. Kwa hiyo tutaleta istighfari mara 100, astaghfirullah, astaghfirullah, mara 100 leo hii. Kisha baada ya hapo tutamuita Mwenyezi Mungu kwa jina lake, ya Samiu, ya Samiu, ya Samiu, mara 100. Kisha tutamuita Allah ya Mujibu, ya Mujibu mara 100. Ya Samiu maana yake e mwenye kusikia, ya Mujibu maana yake e mwenye kujibu dua za waja. Kisha tutamuita ya Kadhi mara 100, kisha tutamtakia rehma Mtume mara 100. Kisha utapewa wewe mwenyewe fursa uweke nia yako sasa. Na tafadhali, nia utakayonuia ni kushambulia uadui unaokutesa, ni kurejesha uadui kule ulikotoka, ni kutengeneza kinga ukiwa umeshika vipande vyako 7 vya msumari. Fanya hivyo ukiwa umeshika vipande 7 vyako vya msumari. Na Sheikh Abu umwambie Abedi atuandalie chumvi ya mawe ya kutosha. Kwa hiyo utapewa fursa ya kutia nia. Kwa hiyo nia ni kushambulia uadui, nia ni kurejesha uadui kule ulikotoka.
Nia ni kumwomba Allah atengeneze ngome madhubuti, mtu mbaya asipate fursa ya kukuchezea wewe ukiwa umeshika misumari yako. Kisha baada ya hapo sasa ndio utapewa nafasi wewe, baada ya kuwa umenuia kutia misumari kwenye chungu. Unaweza ukaweka misumari yote kwenye chungu kimoja, sio lazima kwenye kila chungu uweke, kwa sababu maji haya yatachanganywa. Tutatoa fursa hiyo. Utaweka misumari kwenye chungu, utaweka na chumvi yako ya mawe. Kisha baada ya hapo tutasimama wima sisi sote, hali ya kuwa tumeelekea kibla na vile vyungu vikiwa mbele yetu. Mimi nitaiongoza salatul janaiz, swala ya jeneza. Swala ya jeneza ni muwafaka mno na ni munasaba mno na maji yanayotoka kwenye baharul mayiti, kwa sababu maji haya yanatoka kwenye bahari maiti na maandalizi yake lazima yafanyiwe salatul janaiz, lakini kwa lengo la kuua uadui, kwa lengo la kuwaangamiza maadui, kwa lengo la kuangamiza matatizo tuliyonayo. Sasa katika salatul janaiza, ile takbira ya mwanzo ile itakapopigwa, tutanyanyua mikono hivi, Allahu Akbar, na nyinyi mtanyanyua. Mimi nitasoma surati al-Fatiha, lakini nyinyi nyuma mtaweka manuizi yaliyoandikwa kwenye hizo karatasi tulizokugawieni jana. Na leo kwa wale ambao hawana pia tutagawa. Ndio uzuri wa kuhudhuria. Wengi mnajifanya ni watoro. Pana mambo muhimu sana Ijumaa na Jumamosi huwa yanafanyika. Kwa hiyo nikipiga takbira ya kwanza mimi wakati nasoma surati al-Fatiha, nyie mtatia nia. Nikishamaliza surati al-Fatiha nitapiga takbira tena, mtanyanyua mikono juu, mtafunga. Mimi nitamtakia rehma Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kisha nitapiga takbira tena, nitanyanyua mikono juu na nyinyi mtanyanyua. Mi wakati naomba dua kuwarehemu waliotangulia, nyinyi mtaendelea kunuia manuizi tuliyokugawieni kwenye karatasi. Hayo manuizi hayo. Nitapiga takbira ya nne, takbira zinakuwa ni nne. Wakati mimi ninamalizia Allahumma la tahrimna ajrahum wala taftinna ba'dahum, nyinyi mnasoma hayo manuizi. Kisha baada ya hapo nitatoa salamu kulia, nitatoa salamu kushoto, kisha tutakaa chini kwa ajili ya kumalizia hutuba. Haya ndio maandalizi ya kuyaandaa maji haya. Na tulisema maji haya hawezi kuyapata isipokuwa atakayejiandikisha kushiriki kwenye dua ya Ahlul Badri. Yaani kuyapata maji haya ni wewe kushiriki kwako tu. Na mpaka jana tuna watu 40 wamejiandikisha mpaka jana. Na tulisema nafasi zinaweza zikawa ni 400 tu. Walhaqu liman sabaqa, na haki atapata yule atakayewahi kujiandikisha. Hatuwezi tukamuondosha yule aliyejiandikisha mwanzo tukakutazama wewe usoni eti tukuweke upate package. Namna tunavyoyahangaikia maji haya, huwezi kuhangaikiwa peke yako bwana. Yaani dua kama hii ukiniita mimi nikusomee peke yako si chini ya milioni 3, hapo nimekuhurumia. Sasa wewe ukishachelewa huwezi kuandaliwa wewe peke yako kama wewe, huwezi. Kwa hiyo unataka maji haya, jiandikishe kwa shilingi 10,000, utaandikwa kwenye daftari, baadaye utakuja kupewa kadi yako, utapewa na zile chupa zako zinazohusika katika Ahlul Badri, utapewa na maji. Jiandikishe mapema.
Yakiisha ndio yameisha, tutayapata wapi? Kwa hiyo mwisho kabisa wazoezi wale ambao wanahitaji kujiandikisha watafika hapa mbele watajiandikisha. Lakini Ahlul Badri tunayokusudia kuisoma ni ile iliyogawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza itakuwa atarajum, ni kushambulia uadui, sehemu ya kwanza ya Ahlul Badri. Na sehemu ya pili itakuwa rajuul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Na sehemu ya tatu itakuwa alwiqaya, ni kutengeneza kinga ya mwili, kinga ya nyumba, kinga ya eneo la biashara, sehemu ya tatu. Kwa hiyo yule atakayejiandikisha kwa ajili ya mwili wake, na hapa tuelewane, kila kitu kinajitegemea. Sio mtu ukitoa 10,000 ndio upewe kila kitu. Ukijiandikisha kwa ajili ya mwili, na maanisha kushambulia uadui ulioko kwenye mwili wako, kushambulia uadui wa kichawi, shaitani, hasadi ulioko kwenye mwili, na kuutoa uadui na kuurejesha kule ulikotoka, utoke kwenye mwili, na kutengeneza kinga ya mwili wako. Ukijiandikisha kwa ajili hiyo, utapewa chupa moja ambayo ndani yake kuna aina tofauti tofauti za dawa 7. Lakini pia chupa ile imezungushiwa aya za Qur'ani. Kuna aya ambayo ni rasmi kwa ajili ya kushambulia uadui imezungushwa kwenye hiyo chupa, na kuna aya ambayo ni rasmi kwa ajili ya kulipa kisasi imezungushwa kwenye hiyo chupa, na kuna aya rasmi kwa ajili ya kinga imezungushwa kwenye hiyo chupa moja. Kwa hiyo mwili unahusika na chupa moja tu, lakini tutakupa pakeji moja ya haya maji tunayoyaandaa, utapewa na kadi yako utakuwa nayo. Na haya maji yataanza kufanya operation kabla hata ya kufunguliwa. Alimradi nyumbani kwako kusiwe na panya, ukiyaweka ovyo panya watatoboa, utakuja kukuta chupa tupu. Kwa hiyo unaweza kuweka chini ya kitanda chako unacholalia, tia hata kwenye ndoo, weka, funika kama una hofu kuwa kuna panya. Yanaanza kufanya operation kuanzia siku utakapokuwa umeyaweka mpaka siku utakapokuja hapa kwa ajili ya dua ya Ahlul Badri, na tutakuja tukuelekeze sasa yale maji mwisho na mwisho yanafanya nini sasa. Ni maji muhimu sana. Lakini ikiwa una nyumba yako unataka kuikinga, ukijiandikisha kwa ajili ya nyumba utapewa chupa 4, sio za maji, msinikoti vibaya. Nikisema chupa 4 mtu anajua ni haya maji. Haya maji ni chupa moja tu. Kwa ajili ya kutengeneza nyumba ni chupa 4, ambapo ndani yake kuna aina 7 za dawa kwenye kila chupa. Lakini kila chupa imezungushiwa aya za Qur'an kwa ajili ya kushambulia uadui na kurejesha uadui kule ulikotoka na kutengeneza kinga. Utapewa na pakeji yako moja ya maji haya tunayoyaandaa pamoja na kadi yako. Siku hiyo bana, watu hawatoingia bure pale, lazima uonyeshe kadi ndio uingie. Lakini wakijaa huku pia tumepadhibiti, tutaweka kufuli. Kwa hiyo watu wakijaa huku watakaa pale, tutawafungia skrini na spika. Kwa ajili ya chumba chako cha biashara hivyo hivyo unajiandikisha 10,000. Utapewa chupa zako 4, utapewa na maji yako, utapewa na kadi yako. Sasa watu wamezoea, siku zikiisha ndio wanakuja kujiandikisha. Ukijiandikisha siku zimeisha, hayo maji hutopata. Utashiriki kweli Ahlul Badri, utapewa na zile chupa 4 na chupa moja, lakini yale maji utayakosa. Sasa jiandikishe sasa, huu ndio wakati wenyewe. Nafikiri ni mbali, huu ni mwezi wa 7. Mbele yetu tuna wa 8, wa 9 huo mwishoni ndio tunaenda kulipua jambo. Kwa hiyo lazima tuanze kujiandaa mapema. Wakati tunaandaa majiko hayo, ni wewe kupitia pitia ile karatasi, Uyazoee yale manuizi, usije kubabaika, kwa sababu mimi nikimaliza surati al-Fatiha takbira ya kwanza napiga takbira ya pili, na tunatakiwa tuhame hapo tena. Nikimaliza napiga takbira ya tatu tuhame. Kwa hiyo unakwenda haraka. Kwa hiyo jizoeze hayo maandishi, na wale ambao hawajapata zile karatasi waje hapa niwape inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.